Yesu ndiye chanzo cha upendo. Na ukweli kuhusu upendo wa Yesu, kuna kweli kuu tatu kuhusu upendo wa Yesu. Kweli kuu tatu kuhusu upendo wa Yesu. Kwanza, hauelezeki. Yaani hamna namna unaweza kuelezea jinsi Mungu anavyokupenda. Hamna. Yaani kuna wakati huwezi kuelezea upendo wa Mungu. Wewe upendo wako unaelezeka, ni rahisi sana. Yaani kuna watu hapa tukitaka kujua wanatupenda au hawatupendi, yaani ni rahisi sana. Mimi na wewe upendo wako unaelezeka. Sababu nisipokuletea ua utauliza, hivi unanipenda kweli baba nani? Baba Winifred. Nisipokununulia kiatu siku za Krismasi utagundua kabisa upendo umepungua. Upendo wetu unaelezeka, maana una sababu. Si kama mtu ananielewa? Kama mko wanandoa hapa, na niwaambie ukweli, viupendo vyenu vinaelezeka. Na ndio maana kila siku mnanuna, ndio maana kila siku mna huzuni, ndio maana kila siku mnaparuana, kwa sababu viupendo vyenu vinafanya nini? Vinaelezeka, yani you can tell. Nenda zako wewe, tokea juzi hapa hujanitumia message, hujanijulia hali yangu, hujafanyaje, alafu leo nakuja hapa I love you, I love you nini? Kwenda, kama ungekuwa unanipenda si ungenitumia message, si ungeniambia nini maneno mazuri. So, kwa sababu viupendo vyenu vyepesi vinaelezeka. Lakini anasema upendo katika Waefeso, upendo wa Yesu hauelezeki. Unaweza ukaenda chini sana, unaweza ukaenda juu sana, unaweza ukaenda upande upande, lakini usielezeke. Kuna kawimbo zamani tulikuwa tunayo, upendo wa Mungu Baba ni wa
Ni wa ajabu,
upendo wa Mungu Baba ni wa waweza kwenda ehe,
ni wa ajabu, waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote.
aha, hauelezeki. Umesikia huo? Tumeishia tu hapo. Waweza kwenda mbele, mbele yako inaishia wapi? Huwezi kuona mwisho wa mbele yako, si ni sawa? Nyuma yako pia huwezi kuelezea. Upendo wa Mungu uko deep sana, na ndicho Yesu alichokifanya. Na Yesu anasema hakuna mwenye upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Alafu Yesu alivyo ajabu, hatuiti tu tuwe watu wa ajabu ajabu, anatuita tuwe rafiki zake. Anatuita mimi na wewe kama rafiki zake. Huo ni upendo. Alafu hauna nini? Hauna sababu. Lakini sifa nyingine ya upendo, unaeleweka. Yaani hauelezeki. Shida ni kwamba hauelezeki, lakini unaeleweka. Yaani ukianza kupendwa na Mungu inaeleweka kwamba huyu sasa anapendwa na nani? Wangapi wanaweza kuelezea, I mean, kuelewa upendo wa Mungu? Unaeleweka. Okay. Wangapi wameshawahi kuelewa kwamba sasa hivi napendwa? Sio na Mungu, na mtu yeyote. Umeshawahi kuelewa? Sasa nikwambie, sababu ulizozitumia kuelewa sio sahihi. Mabinti wengi ili waoneshe kupendwa, umtumie vocha. Sawa? Anakupenda wewe kweli? Haya, sikukunde na kasha kukununulia hata dela tu, hata dela. Kwa sababu upendo wa kwetu unapimwa kwenye nini? Lakini Mungu anataka tuuelewe upendo. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba, tufanyike kuwa wana wa Mungu. Ngoja nikwambie, kuelewa kwanza wewe ni mwana wa Mungu inatosha. Kwa nini tunamfuata Yesu? Umeona kumfuata Yesu sio mchezo mchezo, eh? Unajua watu wanasema nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sinta. Sasa ili uelewe ni Lazima uelewe kwa nini umemfuata. Don't just follow. Usimfuate tu mtu yeyote. Amua kujua kwa nini umemfuata. Yesu ndio upendo na yeye huvumilia. Twende kwenye andiko hilo. Anasemaje? Upendo unavumilia. Upendo unavumilia. Jamani, Yesu alituvumilia, hajatuvumilia? Yesu amekuvumilia, hajakuvumilia? Nikusikia ukisema Yesu anakuvumilia, hakuvumilii. Hata sasa bado anakuvumilia. Kuna watu wewe umeshachoka kuwavumilia. Kuna watu unasema sasa basi, we tena hapana, we umezidi. Lakini Yesu hajawahi kusema kwamba wewe umezidi, bado anakuvumilia na upendo wake haujachuja. Alivyokupenda jana, anakupenda leo na atakupenda na kesho kutwa. Hajachujisha upendo wake kwako. Wewe unafuata watu wasiokuvumilia, ndio maana unapata shida. Leo badilisha kwa jina la Yesu. Mfuate anayeweza kukuvumilia. Sema amina. Ngoja nikwambie, mimi mwenyewe mchungaji, kuna wakati uvumilivu unanishinda. Yaani angalau, maana uvumilivu mwanadamu hajaumbiwa. Yaani wewe huna uvumilivu. Na ndio maana asubuhi tuna somo hilo la msamaha, si ndio? Kuna point watu tunasema kuna watu ambao ni wagumu sana kuvumiliwa, kusameheka. Na ukifaulu hapo umefaulu, ni pamoja na Mungu. Sasa Mungu anasameheka vipi? Si ndio maana unalia, si ndio maana unalalamika, kwa sababu unaona kama Mungu kakuacha. Basi msamehe yaishe. Msamehe, mwambie Mungu, I let you go for free. Nimekusamehe. Ulivyoniulia nani kuku wangu wote wamekufa, nimekusamehe Mungu. Uone utakapokuwa unaonekana mjinga kwenye maombi hayo. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Sasa wewe unafuata watu wasio na uvumilivu. Ukifuata mtu asiye na uvumilivu, mwisho wa siku utaumia wewe. Leo Bwana atupeleke kwenye upendo wake. Tumeamua kumfuata Yesu, amina. Ni Yesu pekee anaweza kuvumilia. Kuna watu hata hapa walipo hawavumiliki. Yaani acha wewe kuvumilia, ila wewe mwenyewe tu huvumiliki. Yaani wewe ulivyo wewe mwenyewe huvumiliki. Lakini Mungu akupe neema ya kuvumilia. Lakini upendo ufadhili. Jamani, Yesu ametufadhili, hajatufadhili? Anatufadhili, hatufadhili? Nimemfuata Yesu kwa sababu ndio pekee anaweza kunifadhili mimi. Nimemfuata Yesu kwa sababu ndiye pekee anaweza kunipa fadhili. Mwanadamu akikufadhili anakusimanga. Kuna mwingine anaweza akaja kutoa ushuhuda, ndio mpaka waga tunaogopa kuvaa nguo za waumini wanazotubariki wachungaji. Kuta nani muumini sasa ndo amemnunulia mchungaji suti. Sasa Jumapili ana Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yaani hamna kitu kinanibariki kama yani kumuona baba alivyopendeza. Mungu akaniambia juzi Ijumaa niende Kariakoo. Nikasema Mungu unaniambia Kariakoo nikafanye nini? Sasa umevaa ndio hiyo suti uliyovaa ndio inashuhudiwa. Kuna watu wana makusudi jamani nyinyi. Sasa fadhila za wanadamu zote zina masimango. Ni bora Mungu pekee ndiye anaweza kukufadhili na asikusimange. Maana Mungu amekupa pumzi na uhai na bado hajawahi kukusimanga. Mungu amekubarikia afya na bado hajawahi kukusimanga. Mungu amekubarikia kila ulichonacho hakijatoka kwa watu na bado hajawahi kukusimanga. Bora uliyemchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana wewe una heri. Sema amen.